Naye atakuwa anakaa Ubelgiji kila siku, yuko kule. Yeye anakuja anaanza ajenda upya, no reform, no elections. Mimi nataka kumshauri, sio mshauri wake mimi, lakini unaweza kushauriwa hata na shetani kama huna mshauri mzuri. Tuna mshauri, yeye ni fundi wa reform, alireform Chadema. Ndio maana Chadema imemeguka. Alipomaliza uchaguzi aliitisha baraza kuu kwa ajili ya kuunda kamati, koramu ikakosa, nusu ya wajumbe walishakimbia, maana wameendesha uchaguzi wa matusi ambao hujapata kutokea Afrika ya Mashariki na ya Kati. Wametukanana, ile ni chama cha matusi, chama cha demokrasia na matusi. Wametukanana sana watu wale. Kwa hiyo wengine wameondoka mpaka leo. Kama anasema uongo asimame aseme, kama ameshaunda kamati kuu inayotokana na baraza kuu. Ameahirisha mpaka mwezi Machi, atembea na wabembeleze. Na sisi tunamwambia wabembeleze, utumie 4R za Rais Samia kuleta maridhiano kwanza ndani ya Chadema. Ukishamaliza ndio tu uzungumze reform na uchaguzi utakuwa umeisha. Maana kazi ya kusuluhisha Chadema yenyewe naye ni kibarua. Hayo ndio ujumbe tunampa. Sasa nimesikia ana chawa wake anaitwa Heche. Chawa wake, chawa wa nani, wa Tundu Lissu. Anaitwa Heche. Kijana mmoja anatoka Tarime, hamna kitu. Kesho nitamjibu kutokea kule kwao. Nitamueleza mambo yake haya anayosema, nitayasemea Bunda kule kwetu kule. Nimueleze. Maana yeye anadhani mawazo ni umri. Mimi na umri mkubwa, lakini na akili za miaka 55. Na akitaka akaulize madaktari wa Muhimbili na wa India, wanasema akili safi kabisa. Na gari ni injini, sio bodi. Na kama anataka ushahidi aende Marekani akaulize kwa nini Wamarekani walimchagua Trump mwenye umri kama wangu na wakamwacha Kamala ambaye ana miaka 60. Kwa sababu yeye na wale wanaoana wake kwa waume wote wako Amerika, wafate wenzake wamueleze sababu. Kwa hiyo ndugu wananchi, nimewaambia hayo kwa sababu nataka tuwape elimu wananchi. Na la mwisho, tumefanya mkutano mkuu. Ajenda moja ya mwisho tuliyofanya ilikuwa kubadili katiba ya CCM. Ni vizuri mjue tumebadili katiba hasa kuhusiana na mambo ya uteuzi na wabunge na madiwani. Zamani tulikuwa tunakutanisha wajumbe wa mkutano mkuu na wajumbe wa jimbo au wilaya kama wilaya ina jimbo moja, alafu wanapiga kura ya maoni kwa watu wanaogombea. Kwa sababu ya kutaka kupanua wigo wa demokrasi, tumetaka waingie mle watu wengi zaidi. Kwa hiyo tumesema mabalozi wote wa nyumba kumi wote pamoja na kamati zao watapiga kura.
KM Online TV.